Nataka niseme tu kwamba kuhusu kazi nzuri anazofanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kazi zilizotukuka kwa kweli. Nchi hii kwa namna fulani ilikuwa imefika mahali ambapo watu hawana uhuru. Tuseme ukweli, hawana uhuru, wana hofu kubwa na mambo mengi yalitokea na nyinyi ni mashahidi. Lakini mama alivyokuja ameirudisha nchi hii kwenye uhuru na kuondoa hofu ya watu. Unaweza ukawa na maendeleo makubwa sana, lakini kama watu wana hofu, hawana uhuru, unakuwa hakuna maendeleo kwa watu. Nchi ya South Africa kwa mfano ilikuwa ni nchi ambayo imeendelea, barabara za juu zinapita, manini, kila kitu, matreni na nini, lakini watu hawakuwa na uhuru. Ilibidi waendelee kupigania uhuru wao pamoja na maendeleo yote. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, mama kwa kweli amefanya jambo zuri la kuwarudishia watu uhuru wao, hata watu wa upinzani kule kuwapokea na kufanya mazungumzo na kuambia jamani, nyinyi ni Watanzania kama sisi, karibuni. Na sisi wana CCM tunafurahi kwamba wenzetu nao wamepata uwanja mzuri wa kufanya siasa, na tutafanya siasa za uungwana kwa sababu mama kaweka mazingira. Kwa hilo la kwanza namsifu mama. Lakini jambo la pili ambalo amelifanya vizuri sana katika muda mfupi sana ni kurudisha imani ya wawekezaji kutoka nje. Kurudisha uhusiano wa kimataifa ambao kwa kweli kwa kipindi cha miaka kadhaa 6 iliyopita kilidorora, ni ukweli na kila mtu aliona. Kilidorora na wawekezaji wengi walijikuta kama vile hawapokelewi. Mara nyingi mimi nilivyokuwa bungeni niliweza kusema, nikasema ni jambo baya sana kumuita mwekezaji anakuja hapa halafu unamuita mwizi, unamuona kama vile anakuja kukuluti nchi yako. Sasa hilo jambo mama amelifanya vizuri na wawekezaji wana confidence kabisa kabisa ya kuja katika nchi yetu. Na wengi sasa hivi kuna miradi mingi sana katika sekta ya madini ambayo inaendelea, mazungumzo yanaendelea na inaanzishwa, lakini ni kwa sababu mama kafanya vizuri tena kwa muda mfupi. Kwa hiyo lazima tumpongeze, na sisi sote wanasiasa na wataalamu kama mimi tumshike mkono. Na mimi kwa kweli kwa kazi nayoifanya ya ushauri nawaambia watu, mama anafanya kazi nzuri, tumsaidie. Kwenye jambo la siasa mimi naona kwa sababu niliondoka katika mazingira ambayo sikuyaelewa vizuri zaidi, na kwa kweli naweza nafikiria naweza nikarudi kama wananchi wataambia kupenda kwamba nirudi. Na mara nyingi nimekwenda nyumbani kule, nimekwenda jimboni, tunaongea na wananchi wananipokea, na sasa hivi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Kwa hiyo tunaendelea kufanya haya mambo, tunaona itakapofika wakati basi nitakuwa nimejiandaa, nitaingia, nitashindana na wenzangu pamoja na mbunge aliyopo kwa hekima na kwa uzuri tu, atakayechaguliwa achaguliwe, lakini nafikiri kwamba naweza nikarudi kuendelea kufanya hii kazi. Nakumbuka sana mambo ambayo makubwa niliyofanya Igunga na ambayo lazima nijivunie na nawaambiaga wananchi wa Igunga. Kuleta maji kutoka Ziwa Victoria, jimbo lile na wilaya ile ilikuwa wilaya kame sana. Kwa hiyo mimi katika ubunge wangu mradi huo ulikuwa umeshabuniwa na serikali miaka ya nyuma kidogo wakati wa Mzee Lowassa, lakini kulikuwa hakuna fedha za kutekeleza. Lakini mimi nilizungumza na balozi wa India ambaye ni mtu nilisoma naye Ubelgiji, nikamwambia hebu mnaweza kutusaidia? Akaniambia andika barua, nikaandika barua, kampelekea na yeye akaipeleka serikalini. Serikali ya India ikatuletea fedha kwa sababu hilo jambo lilikuwa kubwa na sitasahau. Lakini jambo jingine ambalo naishukuru serikali na mimi niliipushi sana, kuleta umeme katika eneo letu. Kwa hiyo mambo haya wananchi huwa wanayakumbuka na nadhani ninapopita wanasema tunamkumbuka Dr. Kafumu. Yeah, of course watu walifikiri kwamba labda watu wamefanya timu ya ufundi na nini. Hapana. Actually wiki moja, wiki mbili kabla nilikuwa nimepata corona. Kwa hiyo nilikuwa na kohoa na mafua na nini, lakini ilienda ikaendelea. Ilipofika siku hiyo kwa kweli sikuweza kuamka na nilibidi nipelekwe hospitali, nikaenda kupimwa, nikaonekana na corona. Niliendelea kutibiwa, nikaja nikatibiwa hapa Benjamin, nikapona bana wiki mbili. Kwa hiyo ni ugonjwa wa corona ambao niliokuwa nao ulifika siku hiyo ulikuwa umejitokeza. Ilitokea tu coincidence kwamba nimeshindwa siku ya uchaguzi. Lakini hakuna chochote kibaya kilichofanywa na wenzangu au kitu gani kilitokea, hapana. Lakini pia ni kwamba sikuweza kupata nafasi ya kukampeni mimi wakati huo.
Na kuna sababu mbili tatu ambazo zilitokea, singependa kuzizungumza, lakini nilijikuta nafuatwa sana na vyombo vya dola na nini. Kwa hiyo sikufanya kampeni wakati wa kura za maoni, sababu niliogopa, nadhani ningeweza kuchafuliwa sana.
Labda mwisho kabisa, wakazi wa Igunga wana ushuhuda mzuri. Mara nyingi nimekuwa nikienda Igunga, wanasema pamoja na ubunge wake, lakini pamoja kushika nafasi kubwa sana hapa nchini ya kuwa kamishna mkuu wa madini, bado Kafumu alikuwa anaishi maisha ya kawaida sana. Ukifika Igunga, usipoambiwa kama yule ni mbunge, kama humfahamu, ni ngumu sana kujua kama huyu ni mbunge, lakini pia ni mtu mwenye hadhi kubwa. Uliwezaje kuishi maisha hayo ya kawaida, kuishi kule Lugubu, mpaka napafahamu kidogo ni nje kidogo ya mji wa Igunga, lakini pia uishi simple. Unaweza ubunge, lakini pia utaalamu wa madini ukaishi simple. Hii uliwezaje?
Mimi nadhani nimezaliwa hivyo. Nimezaliwa hivyo kwamba napenda kuwa na watu. Sijioni nikipata cheo, sijioni kwamba nimebadilika sana. Nilivyoteuliwa kuwa kamishna wa madini, niliishi maisha ambayo kila mtu aliweza kunifikia. Pale ukiwa mkubwa unakuwa na utaratibu ambao mpaka kukuona unapitia watu kama wanne hivi. Mimi niliondoa kabisa hiyo kitu. Kwa hiyo mtu akija anataka kumuona Dr. Kafumu, kamishna wa madini, anakuja moja kwa moja ofisini kwangu. Na matokeo yake ni kwamba ofisi yangu ilikuwa inajaa watu wa kila aina, wadau wa madini, lakini pia watu wanaotaka kusaidiwa tu, walemavu Dar es Salaam pale. Na kwa kweli wale ambao walishuhudia kazi yangu ya kuwa kamishna waliona, kwa sababu nilipenda kukaa na watu. Na mpaka leo na watu ambao wao wakiniona wanasema la, yani tu kamishna tunakukumbuka. Kwa hiyo tabia hiyo ambayo nilizaliwa nayo nyumbani, na hata nilipokuwa nasoma sekondari nilikuwa nacheza ngoma za jadi, nikirudi nyumbani nilikuwa na watu. Kwa hiyo nilivyokuwa mbunge niliendeleza hilo jambo, na kwa sababu mimi natoka kwenye ukoo wa Kitemi, nilipewa utemi, nikapewa na nguo nyeusi ya kuvaa na nikawa naivaa kila siku nikiwa mbunge.
Ya, kwenye nguo kila siku kuna vile nguo nyeusi ile mabegani hivi.
Ya begani, na hata nikiwa kwenye mkutano, nikiwa natembelea watu, nikiwa wapi naivaa, sababu hiyo ni nguo ya Kitemi, na hiyo inanifanya niwe karibu na watu. Nakutana na watu kwenye kahawa, nakutana na watu ofisini kwenye mkutano. Kwa hiyo ni ile hali ya kuwa mtemi, kuwa karibu na watu ndio ilinifanya tangu udogo wangu niwe karibu na watu. Kwa hiyo cheo mimi hakinibadilishi, na mpaka leo nakwendaga nyumbani na kutana na watu na wanasema kwa kweli tunafurahi sana kuwa na wewe kiongozi wetu.
Kuna mara ya mwisho kwenye sherehe za CCM za hivi karibuni tu pale kwa Igunga nilikuona ukiona mtinga ile nguo nyeusi ile. Hongera sana.
Ulikuwepo kwani?
Nilikuwepo kwa nilikuwepo. Nilikuwepo Igunga.
Sawa, nashukuru sana.
Na pengine mwisho Dokta, Waislamu wako kwenye mfungo wa Ramadhani wameanza jana na Wakristo wanaelekea kumaliza kwa maana ya Kwaresma. Labda na sababu ni kiongozi wa kijamii, labda una swala kuwatakia kila la heri Waislamu wote hapa nchini.
Sawa. Nashukuru sana kwa kuniambia. Nawatakia heri sana ndugu zetu wa Uislamu ambao wameanza mfungo wao, na wakati sisi wa Katoliki tunamaliza mfungo wetu tarehe 2. Na nawaombea kwa Mungu, kwa sababu nafasi hizi zimetolewa na viongozi wetu wa dini, zimetolewa na Mungu ili wanadamu wajitafakari maisha yao hapa duniani, waweze kufunga, waweze kutoa sadaka, waweze kusali. Na Ukristo ni vile vile na Uislamu ni vile vile. Nawaombea ndugu zangu Waislamu, na nyinyi fanyeni hivyo ili Mungu aweze kutusamehe yale yote ambao tumeyafanya, lakini pia tuweze kuwasaidia wenzetu ambao wako katika maisha ya shida. Na kwa Wakristo tumalizie hii wiki moja iliyobaki, na mwisho tutaingia wiki takatifu. Baada ya Jumapili ya Mtende pale tutaanza wiki takatifu kuelekea Pasaka.
Okay.
Karibuni sana.
Wewe ni dokta, tutaka tujue PhD ni ya nini? Ni ya miamba ya madini ama ni?
Mimi ni daktari wa shule. Nilisoma digrii ya madini ya jiolojia ya kwanza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na baadaye nikaenda kusoma postgraduate diploma ya utafutaji wa madini nje ya nchi Uholanzi. Baadaye nilikwenda kusoma digrii ya uzamili, yani masters katika utafutaji na uchumi wa madini, na baadaye nimekwenda kusoma PhD, digrii ya uzamivu nchini Ubelgiji, na hata masters nilisoma Ubelgiji katika masuala ya madini kwa ujumla. Kwa hiyo mimi ni daktari katika masuala ya madini, mafuta na kadhalika na kadhalika. Karibu sana.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Nashukuru sana, asante.